Yaani Muislamu anamiliki majini alafu anayatumia kupata pesa. Kaka, tusingefanya kazi. Wewe unaonaje? Kaka, tusingefanya kazi. Tungekuwa tunatafuta hiyo elimu ya kuwajua hao majini ili watupe pesa, tungeweka mikono juu tu tunastarehe. Yaani majini wanafanya kazi ya kutudumia. Hakuna iko kitu katika maisha, asikudanganye mtu. Kwa hiyo hakuna Muislamu anayemwamrisha jini. Majini wenyewe wapo kama wenyewe, wana viongozi unakuta kama viongozi wetu sisi, wana mashehe wao kama wanavyotukuta sisi, wana kila kitu chao.
Wana misikiti
Wanayo sehemu za kuswalia ya kwao, lakini
ila haionekani kwa sisi wa kawaida.
7:20 Qur'ani, Mungu alishatoa jawabu. Majini sisi wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Mtu akikwambia na mtu majini, mwambie unamuonaje? Huyo jini wewe unamtuma unamuonaje? Watu Mungu kasema wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Na unajuaje kwamba huyu mwema? Na unajuaje kwamba huyu kafanya hivi? Kwa sababu sisi hatuwaoni, wao ndo wanatuona. Sijui unanielewa? Kwa hiyo swali la msingi, huyu anayetuma jini huyu anamtumaje? Anamuona wapi? Anakutana naye wapi? Wana mawasiliano gani? Mpaka anasema mimi namuona huyu namtuma. Wana mawasiliano gani?
Okay, hawana mawasiliano wala hamuoni kama unavyosema wewe. Sasa huo ushirikiano ambao nyinyi mnao na majini, mnakuwaje na ushirikiano na vitu ambavyo hamuvioni?
Sisi tuna ushirikiano na majini wa nini? Ushirikiano wetu katika ibada sio kuswali pamoja. Yaani tunashirikiana, sio kwamba tunashirikiana tuko pamoja. Sisi tunamfanyia ibada Mungu na wao wanamfanyia ibada nani? Mungu. Huu ndio unaitwa ushirikiano. Sio ushirikiano kushikana mikono, ushirikiano tumetembea pamoja, ushirikiano sisi tunaswali. Hakuna iko kitu. Yaani ushirikiano wetu kwa sababu wote tunamwabudia nani? Mungu. Sio kushirikiana katika ibada, sikudanganye mtu kwamba mimi nimeswali hapa leo, simulizi mtu wenu mmoja kaja kuswali hapa, labda ndo jini kaniswali hapa.
Ndio.
Ah, kuna iko kitu katika Uislamu.
Na labda tunajua mnaingia msikiti mmoja, mkitoa zaka na wao wanatoa zaka.
Hakuna iko kitu. Wao wana ulimwengu wao na sisi tuna ulimwengu wetu.
Sasa hizi stori za Waislamu kumiliki majini labda zinatoka wapi? Kama sio Waislamu ndo walio, kwa sababu Waislamu wenyewe ndo wanaweza kawa na hiyo elimu zaidi kuliko watu wa nje. Sasa kwamba Waislamu wanashirikiana na majini, Muislamu Dr. Sulle mwenyewe anasema kwamba majini anaweza kayatumia kupata pesa, yeye anayatumia kupata pesa. Yeye ni Muislamu, sio Mkristo wala sio mpagani kama watu wengine. Hiyo inatoka wapi?
Yaani Muislamu anamiliki majini alafu anayatumia kupata pesa. Kaka, tusingefanya kazi. Wewe unaonaje? Kaka, tusingefanya kazi. Tungekuwa tunatafuta hiyo elimu ya kuwajua hao majini ili watupe pesa, tungeweka mikono juu tu tunastarehe. Yaani majini wanafanya kazi ya kutudumia. Hakuna iko kitu katika maisha, asikudanganye mtu. Huyo anayesema majini anamletea pesa, lakini ana hospitali ujue. Watu wanakuja kutibiwa. Ana dawa huyo, anauza. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa nini aziuze zile dawa wakati majini wanaleta hela? Una shida gani ya kuhangaika kutengeneza midawa wakati majini ukiwaambia leteni dola 100 200 hapa zinaletwa? Maneno tu hayo ambayo katika Qur'ani na hadithi hakuna. Hakuna mwanadamu anayeweza kumiliki jini. Hakuna. Hakuna mwanadamu anayeweza kuletewa pesa na jini. Majini yenyewe yamegawanyika, wapo maskini, wapo matajiri, wapo wanyonge. Kama unaona dunia ya wanadamu na majini dunia yao ndio hivyo, wapo wa kila aina kule. Wapo wezi, wapo majambazi. Kwani hujasikiaga tunasema kwamba mwanamke yule ana jini mahaba yule? Yule jini anatoka anaenda kufanya naye zinaa yule. Mzinifu huyo. Yupo. Kwa hiyo kumiliki, unasema wewe unamiliki majini wanaleta pesa, kwenye Uislamu hakuna, isipokuwa ushirikina upo. Mimi nilishawahi kufundishaga kwamba unaweza ukaita majini wale waovu washirikina, ukaingia nao mkataba.
Utawaona kwa macho kawaida.
Majini wamepewa uwezo wa kujibadilisha maumbile. Umeelewa? Anaweza kuwa kaja katika umbile la mtu, anaweza kaja katika umbile la nyoka, anaweza kaja katika maumbile tofauti tofauti. Kuna vitu washirikina wanafanya makaburini kule. Sifundishi. Wanafundisha, wanafanya, afu wanakuja ndani ya chumba chake anaweka kitu kizuri. Alafu akishaika pale kuna kuwa na karatasi nne, mchanga, mayai, alafu anafanya vitu vyake vya kishirikina kuwaita wale. Wale wanakuja katika sura ya kibinadamu. Wanakuuliza, bwana unasemaje? Mimi nataka mkataba tuingie 1 2 3. Sawa, tuingie mkataba, mnafunga makubaliano. Wanakuhudumia wewe. Sijui umeelewa kaka.
Wakishakuhudumia utakuta wewe unafanya hivi, mara mwezi unaambiwa kachinje ng'ombe, unachinja ng'ombe. Mara mwezi wa pili nataka mtoto wako, ndio mtu unasikia mtoto wake kamtoa kafara. Kuna mtu unasikia mtoto wake wote kawatia misukule. Kuna mwingine anakupa masharti, usivae viatu, usiswali. Umeelewa? Wanakupoteza manake. Na ndio maana katika Qur'ani sura ya 8 aya ya 120, sura ya 6 aya 128, 29 mpaka 30. Majini siku ya kiyama watamwambia Mungu, tulichukua wafuasi wengi katika wanadamu, tulinufaishana sisi na wao. Kunufaishana unajua?
Kwamba nakupa unanipa.
Asante sana. Unaona, Mungu atawaambia leo Jahannam ndio makazi yenu, tumbukieni huko. Watakwenda motoni. Hakuna Muislamu anaweza kumiliki majini, hakuna. Hata wanaotoa vitabu nilikuwa naangalia Ibn Ime.
Okay, sawa.
Mbona wanashindwa kufahamu? Hakuna kumiliki majini kwenye Uislamu. Hakuna mtu anayeweza kumiliki majini, hakuna, ila ni mipango tu ya kutengeneza. Unajua bwana, jamii imekaa sana kwenye ushirikina. Mfano mtu akija kwangu, kwa mfano mtu anakuja, mtu tuaje tu. Bwana vipi, unataka tiba ya majini au nikutibie mimi? Unadhani anachagua nini?
Anakuwa rahisi kuchagua jini, labda najua atafanya vitu vya ajabu.
Asante sana, yani ana imani kwamba yule jini ndio atamfanyia vitu vizuri. Sasa mimi nataka nikufundishe leo, mwanadamu ni bora kuliko jini. Mwanadamu anajua sana kuliko jini. Sana. Historia ya ugomvi huu na majini, historia yake ulianza wakati Mungu anamuumba Adam. Nikupe historia kidogo. Mungu alipomuumba Adam, malaika na waligoma sana na yule jini na majini kwamba mwanadamu asiumbwe, sababu dunia ilishakaliwa na majini kwa mujibu wa historia zetu za Uislamu. Wakafanya maasi makubwa, kuna vita vikubwa vilitokea huko. Mungu akagharikisha wote, wakabaki wachache. Mmoja katika waliobaki alikuwa ni huyu bwana mkubwa mnayemuita Ibilisi, lakini alikuwa raisu minal jini, kiongozi wa majini huyu alikuwa. Akapelekwa sehemu ya kufanya ibada kule na malaika. Wakafanya ibada. Mungu akamwambia mimi nataka niumbe mtu duniani. Wakasema tukubali, huyo si muumbe. Kwa nini? Atakuja kuwa mharibifu huyo, atamwaga damu, ataacha ibada, si tunatosha, achana naye Mungu. Mungu akamwambia mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua. Akamchukua, akamwambia malaika kaleteni mchanga, ukaletwa mchanga. Mungu akamuumba Adam baada ya kuchanganya mdongo, alafu Mungu akamchukua Adam akamfundisha vitu. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha, tuanzie hapo. Mungu akamchukua mwanadamu akamfundisha majina ya vitu, kule mtende, kule mnazi, kile fulani, kile fulani. Mungu anataka kuonyesha kwamba anayemuumba bora, anayemuumba bora. Kisha akamwambia malaika, niambieni majina hivi vitu kama nyinyi mnasema kweli. Wote malaika wakashindwa. Mungu hujatufundisha tutavijuaje? Mungu akamwambia Adam, waambie. Adam akataja mtende, nini yote akataja. Mungu akamwambia sijakwambieni kwamba huyu mimi najua zaidi kuliko mnavyovijua nini? Mpeni zawadi yake, msujudieni, maana mtilieni saluti. Upo vizuri?
Kuelewa?
Mtilieni saluti kwa kitu alichokifanya, anajua zaidi yenu huyu. Malaika wote wakasujudu, jini akakataa. Ugomvi unaanza hapo sasa. Jini anakataa, mimi siwezi kusujudu Mungu, sintanie. Uwezi kwa nini? Akajitoa katika maarifa, akajitoa katika ujuaji wa Adam, akakimbilia kwenye maumbile. Akasema mimi bora kuliko huyu, umeniumba mimi kwa moto, huyu kwa udongo, nitamwabudu, nitamsujudia vipi? Ndio mtu leo ukimweleza elimu anajisifu. Mimi nina nyumba 6. Bwana iko unachokosea, utaniambia nini bwana? Wewe baki na ucha Mungu wako, tembelee ndala. Ah, bwana iko unakosea bwana, utaniambia nini? Mimi nina gari zuri. Iko unakosea bwana, natembelea V8 la milioni 400 Lexus. Anatoka katika maarifa ya dini, anakimbilia kwenye maumbile. Hataki kuelekezwa dini tena, anakimbilia kwenye maumbile. Adamu anataja kaka. Alipotaja Adamu anakuwa bora pale, jini sasa akasema, au mimi nitakula nao, takula nao kabisa, au mimi siwaachi nao. Ndio maana kuna hadithi moja Ibilisi anamwambia Mungu, ahalaktuhum bidhunubi. Mungu unajua mimi anawaangamiza kwa kufanya madhambi, lakini fa ahalakuni bilistighfar, wananiangamiza wanakuomba sana msamaha wewe. Lakini falamma raaitu dhalika, nikiona wanafanya hivyo, ahalaktuhum bil ahwa, Na waangamiza kwa matamanio yao wenyewe. Wahum yahsabuna annahum yahtadun, wenyewe wanadhani wanaongoka katika njia sahihi. Fala yastaghfiruna, hawataki tena msamaha. Umeelewa? Kuna vitu jini anakupelekea mwenyewe unajua mimi hapa niliposhika ndio kweli, wala hutaki msamaha wa Mungu. Kila ukiambiwa wewe unabisha. Anakupiga kule yule jini. Adam anafundishwa hii, unajifunza mwanadamu ana maarifa kuliko nani?
Kuliko jini.
Asante sana. Kwa aya hii inatosha kukuonyesha mwanadamu ana maarifa kuliko jini. Adam anashushwa katika dunia na jini kala kiapo kula naye sahani moja. Sikashasema nitakula naye sahani moja. Anashushwa katika dunia. Nikupe historia watu wengi hawajui. Adam katika dunia akashuka na vitu viwili. Unaelewa bwana? Kashuka na fimbo ya Nabii Musa. Inaitwa Aswa Musa. Fimbo ya Nabii Musa, akashuka na Hajarul Aswad, jiwe jeusi lililoko pale Maka. Kashuka navyo hivyo vitu. Na kihistoria, kama una muda nikupe kidogo ya historia. Na kihistoria ile fimbo ya Nabii Musa aliyoshuka nayo Adam, kuna utofauti kidogo uliingia. Wapo waliosema fimbo ile alikuja nayo Adam, Jibrilu akaibeba akaipeleka kwa Musa. Wapo waliosema fimbo ile Musa alichukua kwa Shuaibu mkwewe. Musa pale Misri baada ya kufanya matukio mengi sana na kumpiga yule mtu mpaka akafa akawa anatafutwa, alikimbilia Madiana. Alipokwenda Madiana akakutana na Nabii Shuaibu, lakini hamjui na yeye hamjui kama nabii. Akataka kuoa, akapewa kazi ya miaka 8 ya kuchunga kondoo. Anatazama subira na uvumilivu wake. Upo kaka? Shuaibu akamwambia kuna fimbo zangu nyingi pale, nenda kachague moja. Musa alipokwenda akachukua ile ile fimbo ya unabii. Shuaibu akasema hawezi kuchukua mtu ile fimbo isipokuwa nabii. Akajua huyu ni nabii. Fimbo ya Musa ilikuwa na maajabu, ikifika wakati wa usiku mchana huku inawaka moto. Yaani inamwangazia njia hivi. Na akifika mahala maji yameenda chini, kuna kisima, akitia fimbo yake ile maji yote yananyanyuka juu. Wanateka watu wanakunywa. Na akifika mahala akienda katika jangwa kabisa maji hakuna, akipiga fimbo yake tu hivi, chemchemu ya maji inafanyaje? Inatoka ile chemchemu, choa choa choa, watu wanakunywa. Akiinua hivi maji yanakata. Ile fimbo ndio alipokuwa anaenda kushindana na Firauni, aliulizwa umeshika nini na Mungu? Fimbo. Rusha. Aliporusha akageuka nini?
Nyoka.
Nyoka. Musa kanakimbia. Akamwambia Mungu ikamate mchana. Alipoikamata mchana ikarudi katika muundo wake ule wa fimbo. Ile fimbo kaka ndio ilipasua bahari
Shamu.
ya Shamu ile. Ilipopigwa ile fimbo bahari ikagawanyika vipande viwili. Ndio fimbo ya Nabii Musa. Sasa ile fimbo special kwa Musa. Wewe ukisikia fimbo yako ya mbibo leo useme na mimi fimbo yangu inafanya kazi, watu danganya eh. Sijui unanielewa. Ile fimbo special kwa Musa. Kwa hiyo ile fimbo alipopewa Musa haipo tena, wala haijulikani ilipotea wapi ile fimbo. Sasa mtu leo anaweza kuchukua fimbo yake ya mbibo, aswa Musa. Kuna kipindi nakisikia iko, kuna mtu ana fimbo yake, fimbo Nabii Musa, mwingine ana dawa yake. Hii ndio fimbo ya Musa. Baba, fimbo ya Musa kwa maelezo ya Mtume ni tawi ile moja katika mti wa peponi alishuka nalo Adam. Ni tawi katika tawi la mti wa peponi alishuka nalo Adam. Kwa hiyo fimbo ya Musa ni ya Musa peke yake. Sawa sawa na pete ya Suleiman. Upo kaka? Sawa sawa na pete. Ile pete asikudanganye mtu kwamba sijui ilichongwa na nani. Hakuna anayejua ile pete ilichongwa na nani, na hakuna anayejua ile pete Suleiman kaipata wapi. Kwa sababu ule ni muujiza wa Suleiman aliyopewa na Mungu, sawa sawa na fimbo ya Musa, Musa aliyopewa na Mungu. Ile fimbo ni miujiza hiyo. Sasa leo mtu anakuja anakwambia pete yangu inafanya maajabu. Kaka, uongo hiyo. Kama fimbo ya Musa ni special kwa nani? Kwa Suleimani. Pete ina madini, mimi sikatai pete kuwa na madini. Kaka, pete si unachonga mwenyewe?
Ndio.
Wewe si unamwambia Sonala unataka kuwekea nini? Sasa unatuambiaje na maajabu wewe? Wewe ndio unamwambia. Sio kwamba pete kuna sehemu Mungu kaziteremsha hii bwana ya mvuto ya a. Wewe mwenyewe ndio unaenda kwa Sonala. Bwana mimi nataka hiyo bwana uniwekea fedha bwana. Mimi nataka hiyo bwana uniwekea kitu fulani. Ndio anakutengenezea pale. Sasa unatuambiaje hii ina mvuto wakati kitu umekichonga mwenyewe?
Mimi nataka na swali hapo kwenye pete.
Pete nimeona ikitumiwa na watu wengi sana, yani haijalishi, sio hata kama sio Waislamu, hata waganga wa kienyeji kawaida unakuta na pete zake. Kuna watu wanajinasibu wao ni mafrimason, nakwambia nina pete ya Freemason. Kuna wengine maustadhi, hata wewe unayo pete, hata wewe unayo pete.
Mimi nayo
Hata wale ambao wanajihusisha na mambo ya tiba wanazo pete.
Tiba.
Na kuna muda hata mimi nikisema labda nahitaji bahati fulani, nikienda kwa mganga au ustadhi anayefanya vile ni visomo au ni nini, atasema ananipa pete. Kwenye pete hapo kuna siri gani? Na kitu kikubwa ambacho wanahusishaga ni hiyo pete ya Suleiman, lakini wao wanazitumia hata hizi, na kuna watu wanasema zinawasaidia, zinafanya kazi kweli.
Ndio fimbo, ndio nimekutolea mfano wa fimbo wa Nabii Musa. Hao wote wanasema wana pete za Suleiman waongo. Suleiman ni miujiza wake special, pete haifanyi kazi yoyote kaka. Zaidi ya madini yanayotiwa katika pete kama wataalamu wanavyosema kwamba kuna madini ya chuma, sijui yote yana afya katika mwili wa mwanadamu. Labda mtu kachukua pete kaeka madini yake kaeka hapa ili mradi madini yanyonye katika nini? Katika mwili wake. Lakini hakuna pete kwamba eti huyu mganga, huyu pete hii sijui inaleta mvuto, huyu pete hii sijui inaleta nini, pete hakuna. Shehe, tusingefanya kazi bwana, wewe ungekuja kunihoji bwana. Wewe kutafuta milioni 2 ya kupata pete una? Wakati unaenda kupata utajiri na bahati huko mambo yanakuwa mazuri, ungehangaika?
Nikapata.
Si ungesema tu bwana, sikiliza we bwana mkubwa, shilingi ngapi? Milioni 3, baba kaniachia kibanda mimi. Ngoja nikisukuma kibanda changu nipe pete, si nitanunua vibanda 10 kama hivyo. Mbona watu hawafanyi hivyo? Ujanja tu mipete mikubwa sana, haina maana yoyote mimi nakwambia.
Watu wanakuambia hata pete ukikuta njia pando usiokote inakuwa na vitu vyake.
Hakuna iko kitu katika maisha, uongo. Ndio hayo niliyokuambia, labda hizo pete za kishirikina. Hatukatai pete za kishirikina bro, zipo, mimi sikatai. Kwamba ushirikina si unaweza ukatengeneza kwa njia ya ushirikina, ukaika vitu vyako unavyotaka vya uchawi vya nini, unaweza, lakini sio kwenye dini. Wasiambatanishe na kwenye dini hivyo vitu. Pete ilikuwa ya Suleiman special. Tena uongo mwingine wanasema pete ya Suleiman ilikuwa na majina 6 sijui hapa. Uongo, yale majina wameyatengeneza Waarabu. Walikuwa ndo wanasema pete ya Suleiman iliumbwa kama pembe 6 za nyota, wanasema ndio ilitengeneza, lakini kiukweli pete ya Suleiman ilikuwa na muhuri hapa. Muhuri uliandikwa Bismillahirrahmanirrahim, ndo muhuri wake. Hata wakati anateka barua kwa Malkia Balkisi, ile barua aligonga muhuri wa pete, innahu min Sulaimani wa innahu bismillahirrahmani arrahim. Kuna vitu vimefanyika wakati wa Suleiman ndo tunavifanya sasa. Mfano talizi. Sisi tunashangaa talizi sasa hivi. Toka wakati wa Suleiman talizi zipo. Wakati barua inapelekwa kule, Malkia Balkisi anakuja pale, anafika kwa Suleiman, anatoa nguo yake ile. Anaona kama anakanyaga maji hivi. Suleiman akamwambia, acha upumbavu, tukalie uchi hapa. Hizo talizi hizo zinawaka. Kuna kitu kimoja kimefanyika wakati wa Suleiman mpaka leo wanasayansi hawajakiweza na hawatokiweza. Kinaitwa hard copy. Suleiman alipokuwa anaongea na majini wale na wanajeshi na nani, alikuwa anakihitaji kiti cha yule malkia. Kama unajua historia hii kwenye Uislamu ipo. Alikuwa anataka nani ataniletea kiti cha yule mfalme. Wakati ule yule Hudi ndo kashamwambia nimemkuta mfalme ana pesa, anamiliki watu lakini anasujudia jua. Mfalme akasema, nani ataniletea kile kiti? Watu wote wapo na majini wapo. Jini mmoja akasimama akasema, Suleiman, mimi nitakuletea kabla hujamaliza kikao chako. Pale pale kuna mtu akatoa sauti ambaye ana elimu mwanadamu, akamwambia mimi nitakuletea kabla jicho lako halijafanya pap. Na kweli Suleiman anafanya pap, kiti iko hapo. Nani bingwa, mwanadamu na jini?
Jini ndo alikuwa anaenda mwanadamu, mwanadamu alishinda.
Mwana kasa, kwani utegemee majini wakati mwanadamu wewe ndio unaweza kila kitu? Sehemu ya pili unashinda mwanadamu hii. Kwa Mungu umeshinda wewe na kwa Suleiman unashinda wewe. Jini umemshinda. Sasa kwa nini utegemee majini wakati wewe ndo una uwezo kuliko hao majini? Wewe ndo una kila kitu, umbile zuri Mungu kakumba wewe. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri. Karama umepewa Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, tumempa karama kubwa mwanadamu sisi. Kwa nini wote mbele majini wakati wewe mwenyewe ndo una karama kushinda za huyo jini? Shida wewe hutaki kuwa mcha Mungu, unataka kiolela olela ufanikiwe, hutaki kukaa katika twaa ya Mungu. Jini hapa anashindwa na Suleimani. Sijui unanielewa? Sasa nikuongezee kitu, siku ya Kiyama kwa mujibu 26:82 Qur'an, Kwa mujibu wetu sisi, Mungu atatoa mnyama katika ardhi. Alafu yule mnyama atakuwa anasema. Mafundisho ya Mtume Muhammad yanasema yule mnyama atakuja na vitu viwili. Atakuja na fimbo ya Nabii Musa na atakuja na pete ya Suleiman. Umepaona hapo eh? Sasa hivi pete haijulikani iko wapi, fimbo haijulikani iko wapi. Allah akavihifadhi mwenyewe, ana special anavyo kazi navyo siku ya Kiyama. Yule mnyama akitoka kwa mujibu wa mafundisho anakuja na hivyo vitu viwili. Fimbo ya Musa itatumika kuwatia alama waumini waliofanya ibada, na pete ya Suleiman itatumika kuwatia alama kuwajulisha hawa ni makafiri wamekataa ibada ya Mungu.
Ustazi, mimi hapo nina swali kidogo. Hii elimu unayonipa inatoka kwa ustazi ambaye ni wewe. Wewe unasoma Qur'ani. Aya, unaniambia vile vile kuna watu wanafanya shiriki za kichawi, maana yake za kushirikiana na mashetani, majini, mashetani. Kuna watu wanaongea, maana yake kama unajua hilo na wewe unaweza kufanya. Hivi vitu wewe unavipata wapi? Kwenye Qur'ani au kuna sehemu nyingine ambako mnavipata? Na hapo hapo unaponijibu hili swali, naomba ugusie kidogo na albadili ambayo na tunasikiaga ni hivyo vitu. Mimi nikifanya labda jambo fulani baya, wewe unaweza ukafanya jambo, mtu yule labda akaja kukushtakia, unaweza ukafanya jambo ili nipate mimi kudhurika. Sasa hivi vipo ndani ya Qur'ani au nyinyi mna njia zingine ukitoa hiki kitabu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu na unajua ni kitakatifu na hisi hakitakuwa kinahusiana na mambo maovu?
Sisi hatutumii Qur'ani, sisi tunatumia Qur'ani kama tiba ya kumtibia mtu. Kumbuka mwanzo nilikwambia walifuata aliyofuata Suleiman, hakukufuru Suleiman. Lakini mashetani walikufuru, walikuwa wanafundisha watu uchawi. Ulishika hii point? Kwa hiyo huu uchawi unaofundishwa unatokana na mashetani. Mashetani waliujua wapi? Walikuwa wanaujua kwa sababu uliteremshwa kipindiko Bibabila huko, Haruta na Maruta ndo waliokuja nao kuwa mtihani. Kwa hiyo wale ndo walikuwa nao mpaka sasa hivi wale mashetani wanawafundisha watu namna ya kutumia uchawi. Uchawi hautumiwi katika Qur'ani. Uchawi unatumika katika vitu ambavyo vya kishirikina. Sio, unanielewa Blas? Sio Qur'ani. Vinatumika kwa vitu vya kishirikina. Qur'ani inakuja kupindua ule uchawi wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Ukisoma Biblia kuna mahala tumefundishwa uchawi, Hesabu 5:11. Ukitaka kumvimbisha mtu tumbo, kuna vitu unafanya anavimba tumbo huko huko. Ukitaka katikati ya mji kuwasha moto, kuna vitu unafanya kwa mujibu wa Biblia unawasha huko huko moto. Ina maana tuseme Biblia inatufundisha uchawi? Hapana. Ili somo kama limeletwa wewe hutakiwi kulifanya, ni mtihani kwako kufanya. Sijui umeelewa? Ni mtihani mzito hutakiwi kufanya. Kwa hiyo wapo watu ambao wanafanya hizi kazi na hao mashetani. Kapandisha. Sasa bwana sikiliza bwana, ili bwana hapo upatikiwe bwana, pata mavya njiwa, sijui mavya nini, unaanza kuelekezwa sio kwa kutumia vitabu vya Mungu. Wanakuelekeza kwa sababu wenyewe walijifunza. Umeelewa vizuri?